Kwamba dola ina mihimili minne, muhimili wa nne ni vyombo vya habari. Ndio chombo ambavyo vinaweza sasa kuwa kioo cha bunge, kuwa kioo cha mahakama na kuwa kioo cha serikali. Kwamba kupitia vyombo vya habari, vyombo hivi vingine vitatu, mihimili hii mingine mitatu inaweza kujitazama na kujua tunakwenda vizuri au tunakwenda vibaya, kujua maeneo gani tunatakiwa kufanya mabadiliko. Na ndio maana hoja ya kuendelea kuviimarisha vyombo vya habari katika maeneo yote muhimu ya mafunzo na uwezeshaji, mimi binafsi na viunga mkono kwa nguvu zangu zote. Ameongea hapa mwenyekiti Balile, anasema sio kwamba tunalialia, lakini hali halisi ni kwamba hali yetu ni ngumu katika vyombo vya habari. Na mimi nataka niwahakikishie, nimemsikiliza Balile kwa makini sana. Tumetoa rasimu ya kwanza ya ilani ya uchaguzi, tunaendelea kuiangalia. Nataka niwahakikishie, nitahakikisha eneo linalohusu kuimarisha kiuchumi vyombo vya habari litaingia kwenye ilani. Kwa sababu haiwezekani rais aliyepita bila kupingwa amesema hapa, afu amesema sio kwamba nalialia, afu sisi tuchukue kirahisi rahisi. Kwa hiyo tutahakikisha kipengele hicho kinasomeka katika ilani ya Chama cha Mapinduzi. Tunakwenda kwenye uchaguzi. Mwaka huu ni mwaka wa uchaguzi. Ni mwaka ambao vyombo vya habari kwanza vina wajibu wa kutenda haki kwa taifa, kuhakikisha wananchi wanapata habari za kutosha zinazotokea katika jamii. Lakini pia ni kipindi cha kuhakikisha kwamba tunatumia nguvu yetu ya kalamu kuhakikisha kwamba taifa linaendelea kuwa na mshikamano, taifa linaendelea kuwa na umoja. Tutumie nguvu yetu ya kalamu kuhakikisha taifa linajiepusha na mifarakano. Uzoefu umeonyesha kwamba katika chaguzi nyingi za Afrika ndio chimbuko la vurugu na chimbuko la mauaji. Vyombo vyetu vya habari lazima vihakikishe kwamba vinakemea wanasiasa wa upande wowote ule, awe mwanasiasa wa chama tawala au mwanasiasa wa chama cha upinzani, anayetamka mambo ambayo yatapelekea mwisho kuleta vurugu katika taifa, kuvunja utangamano wa kitaifa, kuleta maumivu kwa wananchi au kusababisha vifo kwa raia. Vyombo vyetu vya habari lazima jambo hili liwe kufa na kupona, kwamba wajibu wetu ni kuhakikisha kwamba hatutoi habari zinazoenda kulivunja taifa letu. Kuna vitu vingine sio vya kuandika. Anahutubia mahala mtu mkutano wake, anasema kuanzia kesho saa 6 kila mtu aliyevaa nguo nyekundu achinjwe. Na unaenda kuandika hiyo. Kila mtu aliyevaa nguo ya bluu achinjwe, unaenda kuandika hiyo. Kuna vitu sio vya kuandika. Mtu akiongea kitu cha hovyo katika akili yako sema tu nimepishana na mwenda wazimu mmoja ameongea jambo la hovyo. Siendi kuliripoti popote. Na kwa namna hiyo mtakuwa mnatoa tiba kubwa sana kwa taifa letu kuliko ambavyo nyinyi wenyewe mnaweza kufikiri. Lakini vile vile niwatie moyo, nimesikia wahariri wawili watatu wanataka kwenda kugombea. Nawatia moyo kwamba kwa kweli kagombeeni. Kwa kazi mnayofanya kwa taifa, nina hakika wananchi wataona mchango wenu na wataona sababu ya kuwashirikisha katika utawala wa nchi yetu. Nisije nikatoka hapa bila kugusia no election no reform. Au mniache hiyo eh? Niseme kidogo eh? Sasa hii nitaka niseme kidogo tu kwamba nchi yetu ina utaratibu wa kufanya uchaguzi kila miaka 5. Na tumefanya hivyo tangu mwaka 60. Kila miaka 5 uchaguzi, kila miaka 5 uchaguzi. Unapofika mwaka wa uchaguzi, hakuna raia yoyote anayeweza kusema uchaguzi usifanyike. Hata rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, hata makamu wa rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, hata waziri mkuu hawezi kulitamkia taifa kwamba uchaguzi hautafanyika, kwa sababu hili ni takwa la kikatiba. Kwa hiyo nataka niwahakikishie, sio tu wahariri, niwahakikishie Watanzania kwamba uchaguzi wa rais na wabunge na madiwani 2025 utafanyika. Lakini pia nitumie nafasi hii kusisitiza kwamba pamoja na haki ya raia kugombea na kuchaguliwa, ni kosa kubwa kukilazimisha chama chochote cha siasa. Zimeanza kusikika taarifa mbalimbali za baadhi ya wananchi na wana CCM wakishinikiza Chadema iingie kwenye uchaguzi. Ni haki yao kususia, na uchaguzi huu sio wa mwisho. Nataka niwape salamu ndugu zangu wa Chadema, yuko rafiki yangu pale Tundu Lissu na wenzake, nawapa salamu kwamba watu wasiwaonee bure. Uchaguzi huu sio wa mwisho. Kuna mwingine 2030, kuna mwingine 2035, kuna mwingine 2040, mwingine 2045, mwingine 2050. Wakikosa huu wataupata ule mwingine. Mtu yoyote asiwalazimishe Chadema kuingia kwenye uchaguzi. Ni haki yao kutogombea. Na kwa mujibu wa katiba yetu, chama hata kikiwa kimoja tu kinagombea, kwa mujibu wa katiba wananchi watapiga kura ya ndio au hapana. Kwa hiyo kukaa tunawasema sema Chadema kila siku si sawa, ni kinyume cha katiba, ni kinyume cha sheria. Kwa hiyo nawaambia rafiki yangu huko aliko Tundu Lissu, ana haki kabisa na chama chake kutogombea, na tutawaunga mkono chochote watakachoamua. Kugombea na kutogombea ni nini? Ni haki yao. Na ikitokea wajagombea, basi tafadhali watukumbuke hizo kura zao, au sio? Ndio tunajenga nchi yetu. Maana ukikosa haki ya kuchagua, ukikosa haki ya kuchaguliwa, usipoteze haki ya kuchagua. Angalau katika haki hizi mbili, hakikisha kwamba umeipata moja. Ukishindwa kuchaguliwa, basi chagua. Unakuwa umejitendea haki kama raia wa taifa hili. Na nina hakika rafiki yangu Tundu Lissu na wenzake hawatakubali kuzipoteza haki zote mbili. At least ya kuchagua wataitumia vizuri. Ndugu zangu, baada ya kuyasema hayo, nawashukuru tena sana sana kwa kunialika kuwa mgeni rasmi kwenye shughuli yenu, na nawaombea mkutano mwema wa uchaguzi, nawatakia kila laheri. Tuendelee kuliombea taifa letu liendelee kuwa na mshikamano na umoja, tuendelee kujenga Tanzania ambayo tunaweza kujivunia sisi na vizazi vyetu. Nawashukuruni sana, na mkutano wenu umefunguliwa.
Asante, naomba tusimame na tupige makofi mengi sana kwa maneno mazuri ambayo yamezungumzwa na Mheshimiwa mgeni wetu rasmi, Katibu Mkuu wa Chama cha Mapinduzi. Makofi tena tafadhali. Asante. Baada ya hayo, naomba sasa Mheshimiwa mgeni rasmi.